Kitabu cha Waebrania mlango ule wa 11 mstari wa 6 hadi wa 9, niko hemani na ngoja, na ngoja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
na ngoja. Soma kitabu cha Waebrania mlango ule wa 11 mstari wa 6 hadi wa 9, niko hemani na ngoja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
na ngoja, na ngoja, ninangoja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
e Baba, e Baba,
Hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
nangoja, e Baba, ninangojea utukufu wako Bwana, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja, nangoja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
e Baba, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja, nangoja.
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Yesu, nangojea baraka zako Baba, nangojea utukufu wako Baba, ninangojea utukufu wako Bwana, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja, nangoja.
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Tunangojea utukufu wa Bwana tukiwa pale hemani, tunangojea uponyaji tukiwa pale hemani. Ngojea baraka zako mama ukiwa pale hemani. Kuna utukufu mwingi pale hemani. Baba yetu Ibrahimu alibarikiwa akiwa pale hemani. Hivyo usichoke, ngojea, tungojea pale hemani. Tutakumbatia baraka zetu, tutakumbatia uponyaji wetu, tutakumbatia amani zetu, maana yeye ni Mungu wa furaha, tena ni Mungu wa upendo. Yuko na mengi ambayo anatutendea na bado mengi atutendea. Sema niko hemani nangoja, nisipewe kuchoka, usipewe kuchoka, tubakie pale hemani. Utukufu wa Bwana unakuja.
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja. Imba.
Hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Oh, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja. Imba wewe,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Nangoja, nangoja,
imba, niko hemani,
Niko hemani na ngoja,
Hemani, he.
Hemani nangoja, niko hemani
Hemani kwa Yesu,
Niko hemani
nangoja,
Mungu wa mwanzilishi.
nangojea baraka, nangojea uponyaji, nangojea amani yangu,
hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja,
Imba niko hemani,
nangojea furaha yangu, nangojea Baba ukaweza kushuka na kuibariki, ukaweza kushuka na kuipatia amani, ukaweza kushuka na
hemani nangoja, niko hemani nangoja, hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
Oh, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja.
kuipatia uzima. Tuko hemani Baba, tunakungojea Mungu. Wewe mwanzilishi, wewe unaweza, hakuna gumu kwako. Tunangojea Baba ukaweza kutubariki, ukaweze kutubariki kwa amani na furaha na upendo. Tuko hemani, hatutachoka.
Imba niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja.
Nangoja,
Hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
Niko hemani, oh, niko hemani
sitachoka,
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
nangoja, niko hemani, niko hemani. Imba niko hemani,
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja,
ninangoja,
niko
nangoja Baba,
niko hemani nangoja,
hemani,
nangoja utukufu wako
Baba yangu niko hemani nangoja.
Baba, nangojea,
imba niko hemani,
Niko hemani nangoja, niko hemani
nangoja
kwa Mungu wa mwanzilishi.
nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani
Yesu Baba,
Oh,
nangoja.
nangojea,
haleluya.
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
Niko hemani.
nitavumilia,
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
nangoja baraka za Mungu Baba, ninangoja,
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
ninangojea, sitachoka,
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
nangojea. Niko hemani kama Baba Ibrahimu, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja, nangoja,
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
sitachoka, tavumilia, niko hemani, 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 niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja, nangoja,
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
Tafakari ya nyimbo. Nasema sitachoka, tavumilia, niko hemani, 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 niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja, nangoja, nangoja,
Hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
nangoja, nangojea, ninangojea utukufu wako Bwana, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja, nangoja,
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, niko hemani nangoja, Baba yangu niko hemani nangoja.
Yahweh, sitachoka, tavumilia, niko hemani, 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 niko hemani nangoja, Baba yangu, niko hemani nangoja, nangoja,
Niko hemani nangoja, niko hemani nangoja,
Yahweh, Niko hemani,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
ewe Baba, mimi sitachoka.
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Sema Baba, hautachoka kungojea. Kuwa pale hemani, ngojea Mungu amemwazilisha na tenda kazi. Hey, hey, Baba natenda, sitachoka,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
mimi nitavumilia. Nakuja, haleluya. Oh, sitachoka,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
nitavumilia. Nangojea Baba, Baba sitachoka
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
kama Baba Ibrahimu. Yawe anakutafuta, nakutafuta Mungu ambaye mwanzilishi ukaweza kutenda kazi, ikaweza kutenda haki Baba, ukaweza kunibariki.
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Yesu, Baba sitachoka, Baba navumilia,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Baba nakungojea. Baba nakuja
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
na baraka, anakuja na baraka zako. Kuwa pale hemani ungoje, nasema nakuja.
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Mama vumilia, Bwana Mungu amemwazilisha anakuja na amani yako. Nasema ninangoja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
nangoja, nangoja. Atakupangusa machozi, anakuja. Baba anakuja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
ataondoa huzuni zote, ataondoa hayo magonjwa unayoyaona, maana tuko hemani tunangojea. E Baba ninangoja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
tavumilia. E Baba nisichoke mimi, nangojea. E Baba nakuja.
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na
Ndugu yangu usipewe kuchoka, baki pale hemani. Mungu amemwazilisha anakuja, anakuja na baraka zako na amani yako. E Baba nakuja,
niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja,
namngojea na uzima.
hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
E Baba nakuja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
anakuja Baba, anakuja, anakuja na uzima, anakuja na amani na furaha. E Baba nakuja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
e Baba, e Baba, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
Tuimbe, na ngoja. Imba na mdomo wako mwenyewe, kinywa chako kikaweza kukiri kwamba tuko pale hema. Na ngoja,
Niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, niko hemani na ngoja, Baba yangu, niko hemani na ngoja.
na ngoja. Usichoke mama yangu, usichoke baba yangu, usichoke ndugu yangu, usichoke dada yangu. Haleluya!
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi ni shukurani kubwa tena.
So it's again another great gratitude because God of the Founder Mother has brought us again a Thursday this evening.
Bwana Mungu wa mwanzilishi ametuleta tena jioni ya Alhamisi. Hii ni siku ya maombi.
This is a day of prayers.
Tunaongozwa, alafu tunaenda kwa maombi.
We are guided, then we go for prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile anatufundisha kila tangu juzi,
The day is teaching us right from the other day, the word righteousness, doing what's right.
neno haki, kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasikiliza, tunasikiliza akisema twendeni magotini, tunaenda kuomba neno lile lile
We listen, we listen. When he says we go on knees, we go and pray for the same matter that he has guided us in.
alilotuongoza nalo, maana hilo ndio neno amehimizwa
Because that is the word that he has been urged inside his heart.
ndani ya moyo wake, na hilo neno linapendeza Mungu sana.
And that word is pleasing God so much.
Akiona nyinyi mnatambua kwamba maneno anenayo hayatokani na nafsi yake,
When he says, you recognize that the word is speaking don't come from his own soul, God is so much pleased.
yeye Mungu anafurahi sana. Kwa hivyo hata hivi tumekuja tupate kusikiliza, sisi tuwe tayari kule kusikiliza, tuwe tayari kule kusikiliza.
So right now we've come so that you may hear. Let's be ready to listen. Let's be ready to listen.
Bila shaka Mungu atatutoa hapa
And doubtfully God will not make us leave this place the way we came.
tukiwa vile tulivyokuja. Tunatoka na amani nyingine hapa
We live with another kind of peace that has come in through the teachings.
ambayo imeingia kupitia na yale mafundisho. Kwa hivyo hatuna haja ya kumchelewesha mnenaji.
So we don't need to delay him. The speaker, I ask you, Pastor Rimba, to come and to talk to us this Thursday.
Naomba Pastor Rimba uje unene nasi siku ya Alhamisi, utuongoze kwa maombi ya jioni ya leo, unene na sisi juu ya maombi ya jioni ya leo.
Guide us in the prayers of this evening. Talk to us upon the prayers of this evening.
Sisi tuko hapa tunakusikiliza, tunakusikiliza, tunakusikiliza yale utakayoyanena, tunajua yanatoka kwa Bwana.
We are here listening to. We are listening to. We are listening. Whatever will speak, we know that they come from the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana Pastor, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome so much.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni jioni njema ya maombi.
So it's a good evening of prayers.
Mungu wa mwanzilishi
God of the founder,
kwa maombi ya mtumishi wake ametutia nguvu kuja pamoja.
by the prayers of his servant, has strengthened us to assemble together.
Yeye Mungu hachoki.
God is never getting tired.
Alisema msiache kukusanyika pamoja
He said, you should not forsake assembling together,
ili mmoja asije akafanywa kuwa mzito.
lest one is made to be difficult.
Ndiye Mungu huyo anatuhimiza
The same God that is urging us
kuja pamoja.
to come together because it is his covenant.
Maana ni agano lake, alisema msiache kukusanyika pamoja.
He said that you should not forsake coming together.
Ndio anafanya bidii kukulinda, kunilinda
That is so diligent to care you and care me
na kukutia nguvu, kunitia nguvu kuja pamoja,
and strengthening us to come together
ili alitimiza agano lake
so that he may fulfill his covenant
alilonena kwamba tusiache kukusanyika pamoja.
that he spoke, we should not forsake assembling together.
Kwa hiyo tukija hivi, nia ni maombi.
So when we come this way, the idea is to pray.
Sisi tulivunwa kwa maombi
We were drawn and harvested through the prayers
kwa missionary na mama mwanzilishi na waliokuweko wakati huo,
of missionary and the founder mother and those who are present during that time.
wakiomba Mungu okoa watu walio gizani.
Praying to God to save all those who are in darkness.
Ndio sisi tukavutwa,
That's why you are drawn.
mioyo yetu ikavutwa.
Our souls were drawn.
Mimi nilikuwa mbali huko
I was very far there
kwetu Pingilikani.
in Pingilikani, our place.
Siku ya kuokoka kwangu mimi,
During my time of salvation,
hata si kwa ushuhuda mwingi, ni jioni moja kama siku saa hii
not because of so many testimonies, such an evening like this one here,
tulishikamana na kijana ambaye ni wa baba mkubwa.
I was together with my uncle's son.
Baba mkubwa ndiye alikuwa mwongofu hapo
My uncle was a saved person here,
wa dini wakati huo.
religious during that time.
Sasa ilikuwa vijana tunaoga mtoni huko chini huko.
So we used to pray together as young men in the stream down there.
Sasa tukashikamana, tunaenda tukiimba nyimbo za kuokoka. Mimi ni mtaifa, yeye ni mwongofu,
We united. That time I was a Gentile,
lakini tunaimba nyimbo za kuokoka tu.
but we were singing the praise and worship songs.
Moto unawaka leo,
The fire is burning today.
mpaka kwenda mtoni huko.
Down there in the stream.
Tunarudi tunaimba nyimbo za kuokoka na yeye kijana.
We come back sing the praise and worship songs.
Maana sioni niimbe zangu
Because I don't see anything in me.
na huyu ni mwongofu huyu.
This one is saved way.
Sije nikaimba nyimbo zangu za mataifa,
Lest I sing my secular songs,
nitakuwa nimemharibu huyu.
I'll be spoiling this one here.
Sasa nikaungana na yeye kuimba za kuokoka mpaka mtoni,
So we united together and sang the praise and worship songs to the river.
na kurudi nikiimba za kuokoka mpaka na nyumba yao katika mji wetu ndio ya kwanza
And coming back home, we were singing the same praise and worship songs from the river.
ukitoka huko mtoni. Mji wetu ni mkubwa, lakini ile nyumba ya baba mkubwa ndio ya kwanza, ndio ufike kwetu na kwa mwisho.
Our homestead was so big, but you had to pass through my uncle's house before you reached our place.
Nyumba yetu kama kwa mwanzilishi ndio nasi tuko mwisho wa barabarani,
Our house was far end,
lakini yao huyo kijana baba mkubwa ndio ya kwanza kutoka mtoni.
but my uncle's son's house was the first from the river.
Kwa zile nyimbo za kuokoka zile,
Those songs to praise and worship,
nikasikia kuvutwa kule moyoni.
I felt like I'm being drawn and pulled from my heart.
Sasa wewe unangoja nini kuokoka?
So what are you waiting for to be saved?
Nimesikiza injili siku nyingi,
I've heard for the gospel in so many days.
umoja wa kukusanyika hapo kwa baba mdogo, wanakuja waongofu jioni jioni mara nyingine.
All the assemblies when the saved people come to my uncle's place.
Ni kijana niko hapo nasikiliza,
I was still a young boy listening.
na walikuwa na nguvu na uvivio.
And they were so much strong and revived.
Taenda wapi wewe siku ya mwisho?
Where will you go during the end day?
Unangoja nini?
What are you waiting for?
Na kuna jehanamu na kuna mbinguni.
And there's hell and heaven.
Jehanamu kuna waka moto wa milele.
In hell, it's burning, eternal fire.
Takuwa wapi wewe usiamini Yesu?
Where will you be for you who don't believe in Jesus?
Lakini kila nikimwambia baba anasema mambo ya kuokoka achana nayo.
Every time I shared to my father, he stopped me to go to salvation.
Lakini siku hiyo, jioni hiyo, hata baba sikumuaga naenda kuokoka.
But that evening, that day, I never even bid farewell to my father.
Tumetoka mtoni, sikuipita ile nyumba ya baba mkubwa.
We were from the river. I never passed by my uncle's house.
Nasikia moyoni, ingia uombewe toba.
I was feeling my heart that I should get to a place to be prayed for.
Kaingia, mama mkubwa yuko hapo ndani.
I go there, my aunt was there.
Ni nini mwanangu?
What is it, my son?
Naomba uniombee toba niokoke.
I want you to pray for me the prayer of repentance so that I may be saved.
Ah, karibu sana mwanangu.
Welcome so much, my son.
Kaniombea toba mwaka huo wa 76 tarehe 20 Januari.
She prayed for me the prayer of repentance in 1976, 20th January.
Hiyo tarehe sijaisahau.
I've never forgotten that date.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa maombi yaliyokuwa yakiombwa hapa.
It's by the prayers that were being conducted here.
Nikashika kuokoka, kuokolewa.
I took my way to be saved because it's something that was not influenced by anyone.
Maana ni kitu sikushawishiwa na mtu. Ni Mungu alinivuta.
It's God who pulled me.
Sikubembelezwa na mtu.
I was not coaxed by anybody.
Ijapokuwa nilikuwa na shida nyingi, magonjwa mengi,
Although I had so many problems, so diseases.
lakini hayo hata sio ndio yalinivuta, ndio yalinifanya wacha niokoke nipone magonjwa.
But those are not the factors that pulled me to salvation.
Kilichonitisha mimi ni kwamba kuna jehanamu ya milele na milele na milele.
Whatever scared me is there's hell, everlasting and eternal.
Sasa nikapewa kukumbuka huo ushuhuda wote nilikuwa nikisikiza.
So I was given to remember all that testimony.
Wanahubiri mpaka unaona kama siku hiyo Yesu atashuka.
They are preaching as if God will descend that day.
Sikuenda kwetu kuaga baba.
I never went to a place to bid farewell to my father.
Niliingia kwa nyumba hii.
I just go to that house.
Nikaenda kwa baba nikamwambia leo nimeokoka.
I went to my father and told him I'm saved today.
Akasema ni vizuri ukiokoka unapumzika mengi.
He said, it's good when you are saved, you are made to rest from so many things.
Lakini baada ya muda alianza vita vingi sana.
But later, after some time, he started so many wars.
Ati uliniambia umeokoka eh.
You told me you are saved, okay?
Na wajomba zangu wa ndugu zake mama kwao si mbali.
And my mother's brothers are not far from our place.
Saa yote wamepita na hapo kwetu.
Every time they go by our place, especially the eldest one,
Hasa mmoja huyo mkubwa huyo. Ni shemegi yake huyo baba, lakini ni rafiki pia.
he's an in-law to my father, but they are friends.
Mara amekuja, haya shemegi, chupa iko wapi?
At times he comes. Okay, in-law, where's the bottle?
Haya, na mimi ndimi kijana niko hapa.
I was still a young boy still there.
Unasema uliokoka eh?
You said you are saved, okay?
Hata mjomba wako huyu tunaheshimiana amekuja hapa nikutume munazi usiende.
Even your uncle here, we honor each other. Should I send you for liquor, then you fail to go?
Niende mwenyewe kana kwamba sina mwana wa kumtuma.
I go myself as if I don't have a child to go and buy the liquor.
Na niko darasa la 7 na ngoja pesa za mtihani.
I was in class 7 waiting for the fee for the exam,
Nikalipe pesa za kukalia mtihani.
to pay for the registration fee.
Anasema hiyo pesa ya mtihani sikupi.
He said, I'm not giving you the fee.
Huyo Yesu wako akupe hiyo pesa.
Let your Jesus give you the fee.
Mimi nikutume mboko
I to send you for the liquor
nikutume chupa ya mnazi. Na walikuwa wakaja wajomba zangu na marafiki zake.
and send you to take the liquor together with my friends.
Natumwa nasema baba nisamehe.
I'm sent, I say, Father, forgive me.
Si ninyi mkienda ugangani mnapewa masharti.
When you go to the physicians, you are given the conditions.
Sisi nasi watu wa kuokoka tuna masharti.
As to who are saved, we have our own principles.
Ukiokolewa hulewi.
When you are saved from drunkenness,
Tena kuchukulia mwingine ulevi pia ni dhambi.
and again, it's very hard to hear that one who's drunkard.
Na baba, si nimeokolewa nimepona, sasa je ni akasema hupati pesa ya mtihani.
Okay, Father, I've been saved now, I'm healed. He said, I'll not give you the fee for the exam.
Huyo Yesu wako wa Mariakani akupe pesa.
Let your Jesus in Mariakani give you the fee.
Nami kule moyoni nikasema nitafanya mtihani, sitafanya ni sawa,
And in my heart I said, whether I'll sit for the exam or not sit for the exam, it's okay.
lakini siachi kuokoka.
But I won't forsake salvation.
Lakini sisemi kwa kinywa kusema,
But I don't say it out of my mouth.
na sisemi hivyo kwa kukasirika.
I don't say that through anger.
Najua si huyu baba, ni shetani amejua naenda kuokoka.
I knew that it's not my father, but the devil in him.
Maana Biblia inasema adui wa mtu
Because the Bible says that someone's enemy is just within you.
ni yule wa nyumbani mwako. Nikampenda baba pamoja na vita hivyo vyote.
I love my father together with all those chaos.
Kila jioni akienda kupata kuonja kidogo, akija anatukana.
Every evening when he goes to take some liquor, he comes back.
Mjinga mwana wewe, una akili, heshima una.
Okay, you're very stupid. You don't have any understanding. You don't have honor.
Mimi nafanana kama sina mwana hapa.
I sound like I don't have a son here. Okay?
Siku moja nikawa nimetoka Kolongoni huku kanisani.
One day, I'm from somewhere, in a church.
Sasa ninarudi, nimeanza kukanyaga hiyo mitaa ya kwetu.
So I'm coming back. I've started stepping to our village.
Baba ndiye huyu, kumbe yuko kwa majirani hapa
Here is my father. He's coming
na chupa yake huko, kibuyu chake.
with his bottle of liquor.
Anaambia yashika kibuyu changu, tangulia nacho, mimi naja.
He's telling me, okay, carry for me this liquor, I'm coming.
Na ananijua nimeokoka, hata nimetoka kanisani Jumapili.
I told I'm saved. In fact, it's a Sunday.
Anambia baba nisamehe amba.
I said, my father, forgive me.
Oh, wow.
Okay.
Alikuja nyumbani aliteta.
He came home so harsh.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi
But I'm so grateful to God of the founder,
kwa alivyonitia nguvu kuvumilia yote haya.
the way he strengthened me to persevere all those things.
Biblia inasema avumilie hata mwisho ataokoka.
The Bible says, whoever perseveres to the end will be saved.
Mwisho wa yote, katika vita hivyo vyote na matukano hayo yote, lakini moyo wangu haukuinuka chuki na baba.
At the end of the day, in all those insults, but my heart never developed hatred within my father.
Nilijua si yeye, ni shetani anataka niogope,
I knew it's not him, it's the devil wants me to fear, so that I may reject and deny Jesus.
nimukane Yesu. Lakini nikasema kama atanifukuza au nitakosa kufanya mtihani,
And I said, whether he chased me away or I failed to sit for the exam,
Mungu wa missionary amua wewe.
God of missionary, you'll decide.
Lakini baada ya miezi, baada ya mawiki,
But after some months, after weeks,
akasema, mwanangu,
he said, my son,
sisemi nafurahia baba kuniomba msamaha.
I don't say that I'm delighted my father asking for forgiveness from me.
Naona siku hizi umekuwa mtu mzuri.
I said, this way you have become so gentle.
Jioni jioni huendi tena kwa madisco, kwa matanga huko
In the evenings, you no longer go to the clubs and fight people.
na kupigana na watu. Saa 12 huko nyumbani.
At 6, you're already at home.
Hawa wanaopita hapa barabarani na kukutukana, walikuwa vijana wenzangu wanapita jioni jioni,
Those who are passing by insulting me,
wanasema mjinga yuko hapa, hata anasema ameokoka, tunampatia miezi miwili.
they say, there's a stupid one here. He says he's saved. We are giving him 2 months.
Ah, ni uongo, alifuata wasichana yeye.
That's just a lie. He followed girls.
Anasema ameokoka, haendi disco tena.
He said he's saved. He's no longer going to the clubs.
Amefuata wasichana huko, maana wale wasichana wakuokoka ukiwatongoza wanasema wewe hujaokoka.
He has followed girls there. Because when you seduce saved girls, they say you are not saved.
Ndio maana huyo ameenda huko.
That's why this one here has gone there.
Mjinga.
He's so stupid.
Nyumba yetu ni kama hii na barabara ndio hiyo. Mjinga yuko hapa.
Our house was just next to the road.
Baba akasema hawa wanaopita hapa na wanakutukana
And my father said, these ones are coming here and insulting you.
watakula ngumi siku moja.
I'll fight them one day.
Maana mwanangu umekuwa mzuri.
Because my child has become so good.
Baba huyo aliyeteta na kutukana na kufedhesha.
The same father who argued and abused me.
Lakini la Biblia linasema avumilie hata mwisho ataokoka.
But the Bible says, whoever perseveres to the end will be saved.
Sikuwa adui wa baba maana ananifedhehesha na kunitukana.
I was not hostile to my father because he dismayed me.
Nilimpa heshima yake, ni baba, huwezi kushindana naye.
I gave him the honor as a father. I can't argue with him.
Akasema kutoka leo pesa hizi enda ukalipe za mtihani, nafuata Yesu wako,
He said, from today, this is the school fees and go pay for the exams. Then follow your Jesus.
mimi sitakupeleka ugangani.
I'll not take you to the physicians,
Maana watu wakiwa watoto wao wanakaribia mitihani huwapeleka kwa mizizi, mimi sikupeleki.
because when the children go back close to school, they are given the charms. I won't take you there.
Huyo Yesu wako huyo na Mungu aliyekutoa tumboni mwa mamako, haya huyo huyo akuongoze kwa mitihani yako.
You are Jesus, and the Lord God who took you out of your mother's womb, let him guide you in your exams.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa kweli hakunipeleka kwa mizizi, maana hata angenipeleka nisingeenda.
Truly never took me to the charms. Because even if you would have taken me there, I would not have gone.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu anasema mjapotukana na watu wote na kufedheheshwa,
So our God says, though you are dismayed and insulted by all people, but once you persevere to the end, you will be saved.
lakini mkivumilia hata mwisho mtaokoka. Maana ndivyo walivyofanya manabii
Because that is how they did to the apostles, those who came before us.
waliotutangulia. Baba akarudi kuwa baba,
My father became so good.
amen, akaunga mkono kuokolewa kwangu
Amen. Then he seconded my salvation
mpaka akaenda mbele za haki.
till he went before the righteous.
Pengine wewe unaogopa unapoona watu wa kwenu wameinuka,
You may be afraid when you see your people are springing up,
usijue wameinukia huyo Yesu aliye rohoni mwako,
not knowing they are fighting that Jesus.
si wewe. Wewe ni mzuri, wewe ni ndugu yao, wewe ni mjomba wao, lakini yule mwana aliye hapo ndani ndiye huwa anapigwa vita ili umukane, useme kama nivyo ni basi, mbona watu wa kwetu wanikataa hata waninyime mashamba, ni ya nini?
Not you, you are very good. You are their brother. You are their uncle. But the son in you is the one who is fought every time, so that you may deny him and say, if that is the case, that is it. Why should my people deny me and reject me and deny me farms?
Ili umukane Bwana Yesu.
So that you may reject and deny the Lord Jesus.
Biblia inasema adui wa mtu
The Bible says someone's enemy is just within himself.
ni yule wa nyumbani mwake, lakini avumilie hata mwisho
But whoever perseveres to the end will be saved.
ataokoka. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo usiwe hapa mtu wa kuogopa vita, kutukanwa, kufedheheshwa, kupigwa vita, iwe ni majirani, iwe ni nini.
So don't be here fearing war, being insulted, dismayed, and being fought by the neighbors.
Ni yule Yesu ndiye huwa anapigwa vita, si wewe.
It is Jesus in you who is being fought.
Wapende watu kama hao, usiwe na chuki nao.
Love such a people. Don't hate them.
Mungu mwenyewe ndiye atakutetea.
God himself will defend you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee pale kwa jana pale.
Read for us our verse.
Anasema kidogo alichonacho mwenye haki
He said, the little that a righteous man has
ni bora kuliko wingi wa mali,
is better than the riches of the many,
lakini mali hizo zina watu wasiojua haki.
but this wealth is with those people who don't know what is right.
Wana mali nyingi, tena si mmoja, ni wengi, lakini kwa sababu hawaijui haki, hakuna maendeleo itaonekana hapo, hakuna mema yataonekana hapo, pamoja na wingi wa mali walionao
They have a lot of riches, well. In fact, it's not one, there are so many. But because they don't know what is right, there's no progress that will be seen there. There's no good thing that will happen there. Together with the plenty of riches they have,
na pamoja ya wingi wao, lakini ni mmoja au wawili, ni kichache walichonacho, lakini wanaijua haki na wanatenda haki, amani itakuwa mji huo, baraka zitakuwa mji huo, maana kila watiapo mkono, mikono yao haitavunjika,
and together with their plentiness. But it's only one or two. The little they have, but they know righteousness, and they are doing what's right. Peace will be there. Blessings will be that home. Because everywhere they put their hands, their arms won't be broken, but they'll be blessed.
bali itabarikiwa. Ndio maana mji huu unatamanika, maana kulikuwa na mwenye haki, missionary na mama mwanzilishi.
That's why this home is being coveted and admired, because there was a righteous man, missionary, and the founder mother.
Ndio sisi hata tukiwa huko kwetu kwetu
That's why even if we are in our place, we admire to come to Mariakani,
tunatamani Mariakani twaja, maana kulikuwa na mtu aliyetafuta haki,
because there was one who sought for righteousness.
ana kichache lakini akatafuta haki.
He had little, but he sought for righteousness.
Ndio ametuachia urithi wa amani na baraka, ili zidumu na sisi
That's why he has left for us all this inheritance of peace and the blessings. For them to be continual and permanent in us, let's follow him.
fuate nyayo hizo hizo. Hatuna vingi, tuna vichache, lakini tujifunze haki kama yeye alivyotenda haki wakati wa uchache.
We don't have much. We have so little. But let's learn righteousness with the little you have as he did.
Wewe unangoja vingi?
You're waiting for plenty. Okay?
Yeye hakuwa na vingi.
He never had much.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaitwa mwenye haki
And he was called a righteous one.
kama Kornelio alivyoitwa mwenye haki.
As Cornelius was called a righteous one,
Amejua machache lakini akatenda haki.
he knew very few, but he did what is right.
Tusomee.
Read for us.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholdeth the righteous.
Kidogo ni kidogo, lakini aliye nacho hicho kidogo anajua haki
The little, it's so little, but the one with that little knows what is right.
kuliko wingi wa mali,
Instead, the plenty and the riches of many, but they don't know righteousness.
lakini mali hizo zina wasiojua haki.
Mji huo utakuwa na njaa,
That home will have hunger.
watu watakuwa na njaa katika nchi hiyo,
People will be filled with hunger in that land because
maana hivyo vingi viko mfukoni mwa wasiojua haki.
the riches in the pocket of those who don't know the right.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni vingi kweli viko, lakini viko mifukoni mwa wasioijua haki.
They're very rich, but it's in the pocket of those who don't know what's right.
Utaona nchi hiyo au mji huo kuna mtu anakufa na njaa,
You'll see that land, or maybe that homestead, there's one who is going without food.
maana wale walionavyo hawajui haki.
Because those who have, they don't know what's right.
Haki hata kusema mfuko huu uende kwa jirani hawajui
As it is the right to say this packet of flour should go to the neighbor,
haki. Hata apite mji aone mwana wa mtu ni masaa ya kwenda shule na yeye yuko nyumbani na 200 anazo za kumpa za fee,
the right to go by a homestead and see somebody's child is the hour to go to school, but he's at home. And he has 200 shillings for the school fees.
hajui haki hiyo.
He doesn't know that right.
Mji huo utakaa na wasiosoma wengi.
That home will be filled with so many unlearned people.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuombe neno hili, Mungu awape
That's why you should pray over this matter. God to give people,
watu kila taifa duniani hii, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa masikini, wawe watu
every nation on earth, the elderly and the young, the rich and the poor, to be people
watafutao haki,
who seek for righteousness.
wajuao haki, wapewe akili ya kutenda haki.
Those who know righteousness. Let them be given the understanding to know righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kuona
That's why you can see
hata mvua zinakosa kunyesha hizi.
if the rain is failing to fall down.
Ukisoma hapo chini anasema
When you read, it says,
wasio haki watapotea,
those ones who are not righteous will be lost and perish,
nao wachukizwao na Mungu watatoweka.
and those who hate God will be perish.
Watatoweka kama uzuri wa mashamba.
They will be consumed like the beauty of the land.
Uzuri wa mashamba unatowekaje?
How will the beauty of the land be consumed?
Hata uzuri wa mashamba mwaka huu umetoweka.
Even the beauty of the land this year has gone away.
Ukienda hapa kwetu Chonyi hapa, hii inaitwa Ngama hii, yaliinuka.
When you go to a place in Chonyi called Ngama,
Yaliinuka hata kila mmoja akasema mwaka huu basi kuisha.
it's very beautiful. In fact, everybody is thinking of harvesting very better.
Tukapalilia, yaliinuka hata ikajulikana kweli kweli leo mwaka huu.
Then we weeded. The crops grew very well.
Lakini yameinuka hivyo, yale ambayo yamepangiwa yakivunwa
They've grown that way. Whatever we planted to harvest, it's not righteous.
si haki. Yamepangiwa kumwagwa kwa makaburi
They planted to harvest for the graves
na yauzwa yanunuliwe ng'ombe za makaburini, matanga.
and be sold to buy the bulls for the funerals.
Yamepangwa, nikivuna shamba hili nitaoa mke mwingine kiboma, yule kabisa mchanga, yule amekuwa mzee huyu.
They planned, when I harvest this land here, I'll marry a very beautiful young lady. This one of mine is so old.
Vile alivyotoweka mahindi hayo hata saa hii ukienda.
The way that maize was destroyed, you can't tell.
Mimi ni shahidi, maana na sisi tuna shamba hapo Ngamani.
I'm a witness because we also have a land there.
Ikanyesha tena juzi, wakapanda tena, ndio yakainuka vizuri zaidi, hata ikawa ukipita unaona kabisa hii
It rained at that time. That's when the maize grew very well.
imetoweka wa.
It has been destroyed.
Ndio nikasoma hapa kumbe.
That's why I read this verse, truly.
Maana hata yanainuka yako humu, vile yako meusi yamepangiwa tayari na hayo yaliyopangiwa kwamba yakiiva yakivunwa,
Because the maize is growing fine, very green, they've been planned for. And when they plan,
si maneno ya haki.
they're not planning for righteousness.
Katika mioyo ya wenye mashamba hayo hakuna neno nitatoa zaka ngaa gunia mbili,
In the hearts of those with those lands, there's no heart that will give the tithe at least 2 bags.
hakuna neno zaka, hakuna neno shukurani.
There's nothing like tithe. There's nothing like thanksgiving.
Yaliyojaa mioyoni mwao ni matanga ya mjomba ambayo nilishindwa kuyaondoa mwaka jana.
Whatever is filled in their hearts is the funeral of the misery about their uncle that they failed to conduct last year.
Mwaka huu nitayaondoa matanga hayo ya pili.
Okay, we'll plan this time round.
Na ng'ombe nilishindwa kununua mwaka jana,
And I failed to buy a bull last year
maana kule kwetu mtu akifa
because in our place, when somebody dies,
watakaa hapo karibu wiki moja wiki mbili, kulingana
they'll sit down for a week
na umri wa mtu.
according to somebody's age.
Alafu kunawekwa siku nyingine tena.
Then they plan for another day.
Hiyo inafanya kuwa gwambara, hiyo inafanya kuwekwa siku yake hiyo
Then that one too is planned differently for the second funeral.
ya matanga ya pili, yanaitwa mabuu, maana huyo mtu huwa ameoza huko ndani,
They're called Mabu because that person is rotten in the grave.
inaitwa mabulu.
It's called Mabulu.
Sasa siku hiyo kama ni mjomba wako ununue ng'ombe, kama ni baba yako wewe ni wa ng'ombe,
So that day, if it's your uncle, you need to buy a bull. If it's your father, you need to buy a bull.
ni uuze hata nini ununue ng'ombe.
You need to sell everything you have to buy a bull.
Kuna yule ni wa mbuzi,
Maybe that one has to buy a goat.
na kama wewe ni shemegi, haya si lazima mbuzi.
And if you are an in-law, it's not a must for you to buy a goat.
Ng'ombe zitachinjwa pale kaburini, inalimiwa hiyo kaburi, alafu zinachinjwa hapo,
The bulls will be slaughtered next to the grave.
zinachinjwa mbuzi, ng'ombe
The goats are slaughtered and the bulls too.
na vikapu vya pure, mahindi yametwangwa na mengine yameswagwa unga kabisa, ule unaenda mtamboni, ni kikapu kizima kinamwagwa hapo na pure zinamwagwa hapo.
And so many bags of maize have been pounded. And the flour has been milled. It's a whole bag that is poured there. And all the beans is poured there.
Hati ile ng'ombe imechinjwa ni mboga, na hizi pure ataenda kusaga,
Meaning that the bull that has been slaughtered is a radish, and he'll go and mill the maize.
na yule amewezeshwa kusaga anamwaga unga pale kaburini.
And the one who has been enabled to mill pours the flour on the grave.
Utaona mrundo wa unga na pure za mahindi ziko pale,
You'll see a heap of flour and beans
na damu ng'ombe zimechinjwa pale.
and the blood, the bulls have been slaughtered there.
Siku mbili watakaa pale, hizo ng'ombe wanakula wenyewe, lakini wana imani, huyu tumemchinjia ng'ombe na unga tumempa, hawezi kuja kutusumbua kwamba tulimwacha na njaa.
For 2 days they'll stay there. They'll eat the bulls. But they have faith that we've slaughtered this one a cow and we've given him the flour. He won't disturb us tomorrow that we forsook him without food.
Aje usiku atuambie mliacha na njaa
To come at night and argue with us.
na ng'ombe tulimchinjia, na hizo nyama tunakula wenyewe, tunamaliza.
And we slaughter the bull for him. And we are eating the meat ourselves.
Lakini kwa imani yeye amepokea.
But by faith he has received.
Mungu anayaona haya yote, yako hapa Chonyi hapa.
God is seeing all these things. They are there in Chonyi. He says when you read 19, read for us 19 to 20.
Anasema ukisoma 19 mpaka 20 tusomee. Ndio watu waijue haki, watu waajaliwe akili ya kuijua haki na kutenda haki.
That's why people should know righteousness. People to be enabled the understanding to know righteousness and doing what's right.
Haleluya!
Hallelujah.
Nchi itaokolewa, dunia itaokolewa, wakubwa kwa wadogo wataokolewa, wakipewa akili ya kutafuta Mungu kwa kutenda haki.
The land will be saved. The world will be saved. The adults and the young will be saved. Once they are given the understanding to seek God by doing what's right.
Tusomee.
Read for us.
Hawatatabika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba, bali wasio haki watapotea. Nao wamchukiao Bwana watatoweka, kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka.
They shall not be ashamed in the evil time, and in the days of famine they shall be satisfied. But the wicked shall perish, and the enemies of the Lord shall be as the fat of lambs. They shall consume into smoke, they shall consume away.
Amen.
Amen.
Anasema wao wanaotaabika kutenda haki
He says, well, those who are suffering in doing righteous,
wakati wa ubaya
in times of evil,
hawataona ubaya huo,
they won't see that evilness.
na siku za njaa hao wataona kushiba,
And the days of famine, they'll be satisfied.
kwa sababu Mungu atafanya milango hapa.
Because God will make ways.
Maana kwa uchache wao wanatenda haki,
Because in the little they have, they are doing what's right.
hawangoji wawe na vingi,
They don't wait to have plenty.
wanajifunza kunena haki, haki kupendana, haki kusameheana.
They are learning to speak righteousness, righteousness in loving each other, righteousness in forgiving each other.
Hivyo tunaitwa wana wa Mungu aliye hai.
That way we are called the sons of God.
Lakini kuchukiana, hivyo tunakuwa maadui wa Mungu.
But hating each other, that way become hostile to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tunaona manyunyu,
Today we are seeing the rains and the showers.
ni maombi ya mtumishi wa Mungu.
It's by the prayers of the servant of God.
Leo tumekuwa kule, mama anatuambia mtumishi aliomba juzi,
Today we've been outside there. Our mother told us that the servant of God prayed the other time.
aliomba mvua, Mungu lete mvua, wanyama wapone.
He prayed that the rain to come.
Kumbe ndio tunaona mawingu wow.
That's why we are seeing all these clouds.
Kwa maombi ya mtu wa Mungu.
By the prayers of the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema watatoweka wasio haki
He says, they'll be consumed, those who and so are not righteous,
kama uzuri wa mashamba.
like the beauty of the land.
Mazao yanaonekana yatafaa watu, mara jua linakuja linanyauka. Uzuri wa mashamba
The plants are growing very healthy, then they are destroyed tomorrow. That is the beauty of the land.
vile alivyoinuka mwaka huu, hata mzee Mangali ni shahidi huyu.
The way the maize grew this year, even Pastor Mangali is a witness here.
Alikuwa akisema njaa hakuna tena.
He used to say, today there's no famine.
Amen.
Amen.
Wapi uzuri huo?
All that beauty was destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mtu anawaza tayari hivi nikivuna kule moyoni hodi hodi haitaki.
Because one is thinking already, when I have this, there's nothing like knocking to his place in his heart.
Mwana wa mjomba yule asiyelima kazi yake ni kupigia hodi, mimi
Because that uncle who doesn't plant, his work is just to knock in my door.
moyoni hamna, nipate kikapu cha mahindi, angaa jirani naye akija, angaa niweze kumfaa.
In his heart, there's nothing like for I to get a bag of maize. When the neighbor comes, at least I benefit him.
Hamna. Haleluya.
Hallelujah.
Haki hiyo haimo moyoni mwa wengi.
That right is not in his heart.
Ni mtu apate afunike yeye na watoto wake, lakini ndani hamna jirani.
It's someone to get and cover him together with his children. But in his heart, there's nothing like neighborhood.
Basi ndio utaona uzuri wa mashamba unakuja,
That's why you see the beauty of the land is coming fine.
alafu unapotea bwana.
Then it's destroyed later.
Kama vile moshi utaonekana huu,
Like the smoke will be seen going up because the firewood has been burnt.
maana kuni zimechochewa hapa ndani. Lakini hizo kuni zikitolewa moshi unatoweka huo.
But when the firewood is taken away, there's no smoke anymore.
Si tulimeona moshi hapo unawaka, maana kulikuwa na kuni, kulikuwa na haki imetendwa, kuni kuchochewa na.
Okay, we saw smoke here because there were firewood down here. There was righteousness that was being done, the firewood being burnt.
Lakini kusipotendwa haki, kuchochewa kuni, kuwekwa,
But if righteousness not done, being burning the firewood, the smoke will go away.
huo moshi utatoweka wa. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tujifunze kutenda haki.
That's why we should learn to do righteousness.
Na wengine mmeanza kubadilisha mafundisho missionary yaliyotufundisha mpaka yakatubariki.
And some of you, you've started converting the teachings that missionary left us with.
Huko huko makanisani tunasikiza injili nje, mmeanza kuzibadilisha za kuvutia upande wenu.
In churches, we are listening to the gospel. You've started converting them to pull people to your side.
Maana mna maandiko, mna maneno ya Kiswahili yanasema mwamba ngozi huvuta upande wake.
Because you have those sayings to pull people to your side.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi kuna kanisa la Langobaya hapa.
The other day, there's a church in Langobaya.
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 Hata hilo jina nalo, lakini kumekuja gari ilienda lori huko.
Even that name itself. But there's a vehicle that has gone there.
Ilileta hapa mbuzi, mabandari ya unga, mandizi, ndi
It brought the goats and the beds of flour and the bananas, a lot of them, to the brothers and the sisters.
kwa wandugu na wadada na watu wa Mungu. Langobaya.
Langobaya.
Na mwingine yuko hapa VOK hapa.
And one is in VOK.
Amen. Na mwingine yuko hapa hapa.
Hallelujah. One is just here.
Lakini haleluya.
Hallelujah.
Langobaya.
Langobaya.
Maana kuna ndugu pale hatafuti vyake.
Because there's a brother there who is not seeking for his own.
Naye anasema mimi nilihubiri tu tutambue headquarter wa ndugu na wadada.
And he says, I pray that we should recognize the headquarters,
Lakini mimi nami sikuachwa.
but I was never forsaken too.
Niliona nikijaziwa kile na kile na kile.
I saw being given that and that.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo bado tunakula vya Langobaya.
Even today we are still eating those things from Langobaya.
Wewe Langobaya kuweza kudhania kuna bandari za unga kule.
Can you think there are beds of line in Langobaya?
Zilikuja hapa nyingi hapa.
They have come, so many of them here.
Na hakuna maduka kama huku kwetu.
And there's nothing plenty there like this place.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kumeenda mtu mwenye akili ya kuhusisha watu
Because one with understanding has gone there to engage people to do what's right.
kutenda haki. Ukihusisha watu watende haki,
If you engage people to do what's right, you don't preach about yourself.
hujihubiri wewe mwenyewe, hata wewe nao hutaachwa, Mungu atakubariki.
You won't be forsaken too by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Langobaya.
Langobaya.
Ah, kweli.
Truly.
Langobaya. Mwajua Langobaya?
Langobaya. Do you know Langobaya?
Langobaya juzi walidai lori huko, hata kanta ilienda ndi.
They asked for a lorry. A canter went there, then they filled with the items.
Ah.
Okay?
Telo jina ndio hapo
In fact, that name, is it still called Langobaya?
bado panaitwa Langobaya kweli, lakini itakuwa lango zuri naona.
It's supposed to be Langozuri.
Yuko huko pastor huko.
There's a picture is there.
Amen.
Amen.
Wewe unaangalia hawa tayari unasema hawa hawana kitu.
You are looking at these people, you say these ones have nothing.
Hawana pesa, wana mandizi, wana mahindi, wana kabeji huko mtoni huko.
They don't have money, but they have the bananas, they have the maize, they have the cabbages in the river down there.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wahusishe kazi ya Mungu tu.
Just engage them to the work of God.
Hivyo unawatia kutenda haki.
That way, you are putting them into righteousness.
Wewe unahesabu wengine bora, na wewe nawe utahesabu bora.
You are esteeming others better, you'll be esteemed better, better too.
Uko Ni kutenda haki.
That way you are doing righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Daudi anasema, nalikuwa kijana mpaka sasa nimekuwa mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa,
That's why David said, I was young and now I'm old. I've never seen the righteous one being forsaken, or even the generation begging.
wala uzao wake wakiomba chakula. Leo sisi tunategemezwa kwa haki ya mwanzilishi na mama yetu,
Today we are being amended because of the right of the founder and the founder mother.
na sisi tusipofuata na kujizoeza kutenda haki hiyo, na wana wetu tunaowazaa,
And if we don't follow and learn doing that right, and our children that we begat, hallelujah,
haleluya, wasifurahie tu kutegemezwa na kuona kula na kujazwa na kuona kula wanapodai mama nipe hiki, baba nipe hiki,
let them not be rejoicing in being amended and seeing things being filled and eating whatever they demand.
na kupata na kuenda watakako.
They get and go to whichever place they want.
Waijue haki.
Let them know the right.
Amen.
Amen.
Wanapofanikiwa vibarua wajue kuna kutoa zaka na sadaka.
When they prosper in their work, they should know there's need to give tithe and alms.
Siku hawako kwa vibarua vyao waje kazi hapa,
In their employment, they should come here for work.
maana hawa wazazi wenu mwaona wakiomba haja zenu mnapata,
Because those ones who pray for you to get your heart desires
wamejizoeza tabu na mwanzilishi na missionary, mwanzilishi na mama.
have suffered together with the founder.
Ninyi hamjizoezi,
You don't practice.
ni mama nipe, baba nipe,
It's okay, mama, give me, father, give me.
hamtategemezwa kesho.
You won't be amended tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mnafanya yaliyo machukizo mbele ya Mungu.
Because you are abominating God.
Baba akupe pocket money, waipeleka ulevini, na yeye amefanya kubarikiwa na Mungu.
Your father to give you the pocket money, you take it to drunkenness. And he has been blessed by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Waipeleka kwa anasa.
You are taking it to pleasures.
Hawa unaowazaa hawa watajifunza nini hapa?
The ones you are giving birth to, what will they learn?
Ikiwa wewe baba waingia nyumbani umelewa chepe chepe.
If you as a father, you are coming home very much drunkard.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawa watoto wajifunze kwa nani?
Your children, from who should they learn?
Missionary yako ana kazi hizo.
Missionary never had such a task.
Ndio ninyi mnaokuja ninyi, watoto wetu ninyi mnaoitwa wajukuu we, maana nyinyi watoto wetu wote ninyi ni wajukuu wa mwanzilishi.
That's why you two are coming behind our children, the ones who are called the grandchildren. Because all our children, you are the grandchildren of the founder.
Watoto wetu sisi sote tulio hapa,
All our children for us who are here.
lakini mwafanya maneno yaliyo kinyume si yale mnaona kwetu sisi.
But you are doing things which are very contrary.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtategemezwaje kesho?
How will you be amended tomorrow?
Haleluya!
Hallelujah.
Tokeni huko mrudi zizini.
Get out of that place and come back.
Na ni shetani ameiba watoto wetu.
And it's the devil who has stolen them.
Tutaliombea jambo hili.
We'll pray for this matter.
Kila kuchukizwa tulikochukizwa na Mungu sisi kwanza, Mungu atusamehe.
Every offense that we are offended by God, God should forgive us first.
Tena asamehe uzao wetu kila kuchukizwa walikochukizwa
And again to forgive our generation all the offense that they have been subjected to
na Mungu kwa njia yoyote ile.
by God in any way.
Bwana awaregeshe
The Lord God to bring them back
zizini kwa Mungu,
to the flock of God.
awape akili ya kutafuta Mungu, awajalie mioyo yao ipende Mungu.
To give them the understanding to see God. To enable their hearts to love God.
Mungu awatoe huko waliko huko.
God to take them out of where they are.
Hatuwezi sisi kuokolewa na watoto wetu wakae utumwani
Because we can't be saved and our children to be in slavery.
kwa sababu hatujaomba.
It's because we've not prayed.
Mungu anasema nitawaokoa na nyumba yako, nitakuokoa na nyumba yako, nitakuokoa na nyumba yako.
God says, I'll save you together with your house. I'll save you together with your house. I'll save you together with your house.
Mwana yuko kombo, unamlaumu, unamchukia.
The child is so much crooked, you hate him and blame him.
Hapana.
No.
Kinasema mioyo ya wazazi itarudia watoto, alafu ya watoto itarudi kwa wazazi.
It says, the hearts of the parents will go back to their children, and their children too will come back to their parents.
Kwanza wewe mzazi, moyo wako urudie mwana, umpende hata kama na njia gani kombo, alafu upige magoti, Mungu uliyenipa mwana huyu na umeniokoa na njia hizi alizo nazo, na wewe ulisema utaokoa mtu na nyumba yake.
First of all, you as a parent, your heart to go to a child. You love him even if it's crooked. Then you kneel down and say, God, you who gave me this child, and you've saved me from these ways he has. And you said, you'll save one together with his house.
Mungu okoa nyumba yangu, okoa mwanangu yule.
Save my child. Save that child there.
Watarudi kwa Mungu.
They'll come to God.
Amen.
Amen.
Washinde hapo wakifanya kazi ya Mungu.
They stay here working for God.
Maana sisi tunategemezwa kwa kushinda hapa sisi.
Because we are being amended because we stay here.
Kama walitukana ni ujinga, kama walipewa kuchukizwa, maana kufanya kazi ya Mungu ni ujinga, ni kazi isiyo na maana.
If they abuse and said it's stupidity, if they were offended because we are working for God in vain, it's a work that doesn't pay.
Kama walichukizwa kwamba baba zetu wameingia kazi isiyo na mishahara
If they were offended that our parents are involved in the works that are not paying, of serving God, of missionary, God forgive them.
ya kutumikia Mungu, wa missionary, Mungu awasamehe, maana kazi hiyo ndio inawapa kula na kusoma.
Because that work is the one that give them to eat and read.
Hata digrii walizonazo ni kwa Mungu wa mama mwanzilishi, ni kwa Mungu wa missionary.
Even the degrees they have, it's because of the God of the founder mother. It's in the God of missionary.
Kama walichukizwa na hilo, maana walifika mahali wakadai mahitaji, wakakosa kungoja,
If they were offended by that, because they reached to a point and demanded for items and failed to be patient,
wameambiwa ngojeni.
they've been told, wait.
Ni wazazi tunapiga magoti tuombe, wakawa na haraka.
We are still kneeling down to pray. And they were so much in a hurry.
Nasi tunamtegemea Mungu wetu.
As to we depend on our God. He says,
Anasema wamtegemeao Bwana hawatafanya haraka.
those who wait for the Lord won't haste.
Kama walichukizwa na kunena mengi yasiyo na maana, ndio maana pepo amepata nafasi.
If they were offended and speaking so blasphemous words, that's why the devil has got a chance.
Mungu awasamehe.
God to forgive them.
Haleluya, awasamehe.
Hallelujah. Let God forgive them.
Maana Biblia inasema ni mizuri kama nini wahubirio habari njema, ni mizuri kama nini miguu yao.
Because the Bible says, how good and pleasant it is, those who preach about the good news, how good it is.
Haleluya, Mungu awasamehe.
Hallelujah. God to forgive them.
Atusamehe sisi kwanza, kama tulifika mahali tukajuta, tukaona tumeshika kazi isiyo na maana, tunapoteza wakati, huko ni kuchukizwa huko.
To forgive us first, if we reach to a point and regretted and felt maybe you are doing something not paying, we are wasting our time. That way we are being offended.
Kazi hii nataka uwe na amani.
This work needs peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mna haraka ni mwataka mfanikiwe haraka, mfanikiwe haraka.
That's why so many of you are making haste. You want to succeed very fast and succeed very fast.
Nasema siku hizi msilaze damu, msilaze damu, msilaze damu.
You say, nowadays you should not sleep.
Oh.
Don't sleep.
Wanasema wale wa zamani watangu missionary hawana,
They say those ones right from the time of missionary don't have any blessing.
wanaenda slow slow.
They are very slow.
Watu wako mbio saa hii.
People are very much in a hurry.
Ninyi missionary yako ana mbio hizo, ndio maana tunategemezwa na baraka hizi zote.
Okay, me? Missionary was not making any haste. That's why you see we are being amended with these blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbio hizo zitakufanya hata utende visivyo haki,
All those hurry that's making you, you are not amended righteously.
hata unene yasiyo ya haki, bora umepata faida zako, zitakupotea kesho, kama vile uzuri wa mashamba unavyopotea.
You speak so blasphemous, provided you've got your benefit. Tomorrow they'll be destroyed. As the beauty of the land.
Utavipata, lakini si kwa njia ya haki, maana huna kumngoja Bwana.
You will get them right, but in not in a righteous way, because you don't wait for the Lord.
Lakini Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
And the Bible says, those who wait for the Lord, they'll get new strength.
Haleluya.
Hallelujah. Clap for the Lord.
Makofi kwa Mungu wetu. Amen.
Amen.
Wamngojeao Bwana nguvu mpya watapata.
Those who wait for the Lord, they'll get a new strength.
Tena ukisoma Mithali 15:16 anasema chakula cha mboga pamoja na mapendano ni bora
So when you read Proverbs 15:16, he says, the radish together with love is better,
kuliko ng'ombe aliyenona
rather than a bull is fat together with hating each other.
pamoja na kuchukiana. Chakula cha mboga penye kupendana ni bora
The radish that involves love is better
kuliko ng'ombe imenona lakini ni vita hapo kwa nyumba.
than a very fat bull, but it's chaos in the house.
Ni mwatakuta vitu vya kunona,
You are looking for those fat things.
hata umevipata kwa njia isiyo ya haki, hata mzigo si wako una udivert.
You have got them in a very unrighteous way. In fact, the luggage is not yours, you take it.
Wataka tu upate kushiba.
You want to be filled?
Hapana, tujifunze uaminifu.
No. Let's learn faithfulness.
Umeambiwa dada, unaenda Mariakani.
You are told, sister, you're going to Mariakani.
Hey. Haya, mzigo huu pelekea Joana.
Okay, this luggage you take it to John.
Wewe huna wako, lakini wewe uwe mwaminifu kwa cha mwingine.
You don't have your own, but be faithful and take it to John.
Kesho utapata chako tena, si kimoja.
Tomorrow you'll get your own. Not even one.
Maana aliye mwaminifu kwa mali ya mwingine atapewa kuwa mwaminifu kwa vyake naye kesho.
Because one who is faithful in somebody's item will be given to be faithful in his own.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo twende tukaombe.
Read for us.
Mithali 15, 16 mpaka 17.
Proverbs 15, 16, 17.
Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Better is little with the fear of the Lord than great treasure and trouble therewith. Better is a dinner of herbs where love is than a stalled ox and hatred therewith.
Anasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana
He says, having little together with fearing God
ni bora Kuliko mali nyingi pamoja na tabu.
is better than the treasures together with trouble.
Kuwa na mali chache
Having little
pamoja na kumcha Bwana.
together with fearing God.
Ni chache, ni kidogo kweli, lakini unamcha Bwana, watenda haki,
It's very little, fine, but you are fearing God and doing what's right.
ni bora, maana kesho utategemezwa.
It's better because tomorrow will be amended.
Lakini kuliko mali nyingi
But instead of being rich, you have it and you have got it not in a righteous way.
uwe nazo na umezipata si kwa njia ya haki, umedhulumu mwingine, umenena injili sio ya kweli,
You've oppressed one. You've spoken very contrary gospel.
utapata kweli, lakini tabu itakuja kesho.
You'll get fine, but the trouble will come tomorrow.
Utakula kweli, lakini kesho utaona ukavu utakuja.
You will eat, but tomorrow you'll see droughtness and famine.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema tena, chakula cha mboga penye mapendano, jamani,
That's why he says again, the dinner of herbs where love is, be it kales, be it any green radish, but this love
ni sukuma, ni munavu, lakini kuna kupendana. Ni bora kuliko ng'ombe aliyenona
is better than a stalled ox together with hatred.
pamoja na kuchukiana. Haleluya!
Hallelujah.
Wewe wapenda vinono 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 vinono.
You love so far things. Okay?
Viweko vinono, maana Mungu amefanya mlango.
Let them be there because God has made a way. You
Visio unavipata kwa njia isiyo ya haki.
should not be getting them through unrighteous way.
Chakula cha mboga kweli,
The herbs dinner,
lakini watu katika nyumba hiyo wanapendana,
but people love each other in that house.
watakuwa heri
They'll be better
kuliko ng'ombe amenona
than a stalled ox,
na kuchukiana kuko hapo.
and hatred is in there.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuliombee jambo hili.
So, let's pray for this matter.
Shetani ndiye hutia watu wa Mungu
The devil was put in the people of God to hear the truth.
kuichukia ile kweli, na popote pale
And everywhere
kuliko ingia kuchukizwa
where being offended got in with the truth,
na hiyo kweli, Mungu atusamehe.
God to forgive us.
Kama tulivyosoma jana Mithali 8:17,
As we read yesterday, Proverbs 8:17.
Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, hao ndio wataniona.
God says, I love those who love me and those who seek for me early. They're the ones who will see me.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii.
I love those who love me and those who seek for me diligently.
Wana vichache lakini wana bidii, mioyo yao ina shauku.
They have little, but they are diligent. Their hearts, the little I have.
Je, kichache changu hiki Mungu ananiambiaje?
What does God tell me?
Hawajui mengi, kila wanajua kupenda ndugu
They don't know much, but they know loving brother and esteeming others better.
na kuhesabu mwingine bora. Haleluya!
Hallelujah.
Hawa watategemezwa kesho, tabu zitawaondokea, njaa itawaondokea, maana Mungu atakuwa upande wao.
These ones here will be amended tomorrow. The troubles will go away from them. The famine will go away from them tomorrow because God will be on the side.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuliko wanaoshiba vinono lakini haki hawaijui.
Than those who are filled with the fat, but they don't know what's right.
Wana vingi lakini hawaijui haki, wanaitwa hawapendi Mungu.
They have much, but they don't know righteousness. They are called not to be loving God.
Lakini Mungu atujalie, mdogo kwa mkubwa, tupewe kupenda Mungu na tupewe akili ya kutafuta Mungu, na kila mahali tulichukizwa na hiyo kweli, kwa mwenendo, kwa misemo, watoto wetu hawa kila mahali walipochukizwa.
But God to enable us, the young and the adults, to be given to love God. Let's be given the understanding to seek God. And everywhere we were offended, through the conduct and the utterances, our children too, everywhere they were offended.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu awasamehe, awaponye kila utumwa ulio mioyoni mwao,
God to forgive them and heal them. All the bitterness in their hearts,
kila kupenda dunia kuliko moyoni
all the love they have toward the secular world.
mwa kila uzao wetu.
In our generation,
Mungu utumwa huo auondoe mioyoni mwao,
God to remove all that slavery in their hearts.
wapewe kupenda kweli.
Let them be given to love God.
Mungu awasamehe kila mahali walipochukizwa na kila tulikochukizwa.
God to forgive them everywhere they were offended. And whatever we were offended in, God to forgive us and our children to be forgiven too.
Mungu atusamehe sisi na watoto wetu wasamehewe, atujalie kila mmoja moyo upendao kweli, moyo upendao Mungu, na akili itafutayo haki.
Enable us, everyone, a heart that loves the truth, the heart that loves God, and the understanding that is seeking for righteousness.
Amen. Na bidii ya kutenda haki, ili Mungu huyu tunayemuona leo tukitegemezwa na kile na kile na kile, kwa sababu haki ya mwanzilishi na mama mwanzilishi na mtumishi wake leo Emmanuel K.
Amen. The diligence of doing what's right. So that this God that you see today being amended in that, in that, in that, because the right of the founder and the founder mother
Mzungu,
and his servant today, Emmanuel K. Mzungu, that right,
haki hiyo na kutegemezwa huko
and being amended that way
kuambatana na sisi
to follow us together with our children.
na watoto wetu pia. Na ninaamini kwa jina kuu la Bwana Yesu, Bwana aliyesema ataokoa watu na nyumba zao, wataokolewa.
And I believe in the name of Jesus. The Lord who said he'll save one together with the house, they'll be saved.
Ule kila hamu za mabaya ni anasa na ulevi, Mungu hamu hizo na kiu cha mabaya kwa jina la Yesu kitoke, kwa jina la Yesu.
All the thirst and the lust for evil, pleasures, drunkenness, all that's lust and the thirst for evil, in the name of Jesus, to get out.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Hizo hamu hizo, shetani aliyeiba watoto wao
All that lust, the devil was stolen our children,
na kila njaa ya mabaya
and all the thirst for evil in the midst of brothers and sisters, God to heal.
katikati ya wandugu na wadada, Mungu aponye, atie pendo la Mungu ndani ya watu wake
To put the godly love in everybody and understanding to seek for good.
na akili ya kutafuta mema. Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Na barua ziko hapa.
And the prayer request here, God of the founder, who are these brothers here?
Mungu wa mwanzilishi aliyehimiza wandugu hawa wameleta barua hizi mbele za mtumishi wake wakiamini Bwana atafanya.
They brought this prayer request before the servant of God, believing that the Lord will do it.
Aliyeponya yule ndugu kule Qatar
Whoever healed that brother in Qatar, he says, I have boils on my body.
anasema nina majipu puani, kichwani, mniombee huko.
Pray for me there.
Kamwambia funga macho.
He told him, close your eyes.
Haya, nimefunga.
Okay, I've closed.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kamzungu, ndugu yule anakutazama wewe.
God of the founder, inside your servant Emmanuel K. Mzungu, that brother, he is depending on you.
Njia ziko nyingi chini ya jua, lakini amekutazama wewe.
There are so many ways under the sun, but he has depended on you.
Kwa imani yake timiza.
By his faith fulfilled.
Juzi akaleta kwa WhatsApp, anasema nilipona, nilipona, ni mzima.
The other day he responded on WhatsApp. He said, I've been healed. I was healed. I'm so much healthy.
Haleluya. Mungu wetu anafanya kazi kwa walio mbali na walio karibu.
Hallelujah. Our God is working to those who are very close and those who are very far.
Ishara hizi zinafuatana na wale waamini.
All these signs will follow those who believe.
Kwa jina langu atatoa pepo, atasema kwa lugha mpya.
In my name they'll cast out demons and they'll speak in new tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapewe kupenda Mungu hata huko huko, watume misaada ya kujenga makanisa.
Let them be given to love God wherever they are. They are sending their relief to construct churches.
Mji huu una kazi nyingi huu.
This home needs so many things.
Amen.
Amen.
Ndugu ametoa rangi, tunapiga hii ghorofa.
Our brothers given the paint.
Ghorofa ya mwanzilishi imechakaa na vitu vingi, mawazo mengi mtumishi wa Mungu ako nayo.
The story building of the founders dilapidated. And there are so many things the servant God has.
Amewaza wahubiri wawe na nyumba pale.
He has told the preachers to have the house on this side.
Wahubiri wakija hapa mkutano wanalala ovyo ovyo humu humu.
When the preachers come to this place during the crusade, they lack a place to be accommodated.
Wao ndio wamehubiria washirika huko.
They preach to the followers.
Wakija hapa hata kwa kulala hawana,
When they come to this place, they don't have a place to be accommodated.
na wao ni waheshimiwa.
And they are very honored people.
Amewaza awajengee nyumba pale pale kwenye workshop, kuanzia nyumba ya Mwakondo kwenda mpaka huko gorofa kama ile la wadada wa
He has thought to construct for them a house, a very tall story building,
kama mwanzilishi house.
as a founder.
Ndio mawazo ya mtumishi wa Mungu.
Those are the thoughts of the servant of God.
Tangu mwaka jana kwanga juzi anawaza hivi, tangu mwaka.
Right from the other year, he's thinking that way.
Lakini wafadhili wako wapi?
But where are the sponsors?
Lakini naamini Mungu wa mwanzilishi
But I believe God of the founder
anaenda kutupa akili ya kutumikia Mungu, na kila kutopenda Mungu anaenda kutuondolea.
is going to give us the understanding to do good. And all not loving God, God's removing it.
Fedha na dhahabu ni mali yake,
The silver and the gold is his possession.
na wale wote walio navyo ni wa Mungu.
And those who have possessed them are of God.
Watu wa Mungu wakipewa kujua haki na wakiumbika akili ya kutenda haki na wakipewa kupenda Mungu, wataamurika kufanya ya Mungu.
Once people of God are given to know what's right and be given the understanding to do right, and they are given to love God, they'll be commanded to do that.
Maana Biblia inasema anipendaye atashika amri zangu.
Because the Bible says, will uphold my commandments.
Wakiumbika kupenda Mungu wataamurika kufanya ya Mungu,
When they are given to love God, they'll be commanded to do what's godly.
lakini hawaamuriki kufanya ya Mungu, maana pendo la Mungu limeondolewa na shetani mle ndani.
But they are not commanded to do what's godly because the love of God has been taken away by the devil.
Ndio tuombe Mungu awape watu wake waliomkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, awape kupenda Mungu.
That's why we should pray God to give his people, those who have confessed him as the Lord, to give them to love God.
Pendo la Mungu lijazwe ndani yao na akili ya kumtafuta yeye iumbike ndani ya kila mmoja, wakubwa kwa wadogo na wana wetu.
The godly love to be filled in them and the understanding to seek him to be created in everyone, the young and the adults, and all our children.
Bwana awape kupenda Mungu.
The Lord to give them to love God.
Haleluya.
Hallelujah.
Waamurike kutoka huko mabaya huko.
Let them be commanded to get out of evil things.
Na ombi hili lingine hili mtumishi haliachi mpaka kesho.
And this other prayer, the servant of God doesn't forsake till tomorrow.
Mungu atuokoe na kila lisilofaa, kila neno ambalo halitafaa mwanadamu
God to save us from all that's not good. Every word that will not benefit a human being under the sun, in all the rulerships on earth, anything that's not worthy,
chini ya jua, katika tawala zote duniani, kila lisilo la kufaa Mungu alitangue
God to untrap it and change it in the name of Jesus.
na kulibatilisha kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila ambalo halitafuata tajiri, halitafaa mnyonge wala mwenye nguvu,
Everything will not benefit a rich or a poor, even those who have the power.
Mungu alitangue, atuokoe na kila lisilofaa
God to remove it and save us from all that's not worthy in his church
katika kanisa lake na katika taifa zake duniani.
and in all nations on earth.
Kila lisilo la kufaa Mungu aligeuze atuokoe, liwe ni la aina gani,
Everything that's not worthy, God to change it and save us. Whichever case it is, God to save us from it.
Mungu atuokoe nayo. Haleluya!
Hallelujah.
Na mtumishi wa Mungu, Bwana Mungu aliyeanza kazi kutia uzima ndani mwake, atimize hizo nguvu za mwili, atimize kule kula kwa amani, akamilishe uzima huo.
And the servant of God, the Lord God who started the good work, to put the life and peace in him, to fulfill all the physical strength, to fulfill eating at peace, and perfect that life.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Na kama una lako hapo ndani, litie hapo ndani hapo, na Mungu wa mwanzilishi atatimiza.
And even if you have your own, just include it in the prayer, and God of the founder mother will truly fulfill.
Kwa hivyo nawasihi tupige magoti tumuombe Mungu wetu.
So I ask you to kneel down. Let's pray to our God.
Sisi tukiomba hivi
When we pray this way, we have peace in our hearts.
tuna amani moyoni, tufanye kazi bure.
We don't work in vain.
Mungu wetu
Our God,
ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
inside his servant Emmanuel K.
Mzungu
Mzungu,
alisema, ombeni mtapata,
he said you should pray and you'll receive.
bisheni mtafunguliwa,
Knock and it shall be open for you.
tafuteni mtaona.
Seek and you shall find.
Basi tumeona, tumebisha, tumefunguliwa.
We've seen, we've knocked, and we've been opened for.
Na ninaamini Mungu wa mwanzilishi, ombi hili tumekuwa nyuma ya mtumishi wake.
And I believe God of the founder, this prayer have been behind the servant of God.
Tunaamini wokovu umeingia ndani yetu, ndani ya watoto wetu, na ukombozi uko, ukombozi kwa jina la Yesu.
We believe salvation has come in. The redemption in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutafanyika kitu.
And something will be done.
Hata wale walioibwa kupelekwa wapi utaona.
Even those who are very far.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tufunge macho
So let's close our eyes.
na Pastor Chengo atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Chengo to close the service with a word of prayer.
Maana Roho wako Baba toka juzi analia, mwana wa Mungu mfalme, kwa sababu mwana wa Mungu Baba hatutendi hiyo haki, hatufanyi Baba hiyo haki mfalme. Ndiyo maana Baba umetuma na Roho wako ndani ya msaidizi wa mtumishi wako, naye amelia Baba ndani ya mtumishi wako. Baba nashukuru nikiamini ya kwamba Bwana Yesu mfalme huruma Baba, kwa sababu tumelia mbele zako, ninaamini Baba umetimiza. Tazama Mtakatifu Yesu mwana wa Mungu Baba, tumeanza ibada pamoja nawe, na hivi mwana wa Mungu Baba tunairegesha Baba mikononi mwako, nikiamini Bwana Yesu umekwisha timiza tayari na umekwisha tenda sasa jina lako Mtakatifu Yesu. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.